Katika kipindi cha miaka 3, na mimi nawaruhusu mkafanya research, eneo la sekta ya afya upande wa serikali na upande wa uongozi wa Mama Samia amefanya vizuri mno kuliko miaka yote ya uhuru wa nchi hii. Zamani mashine kama MRI unaipata Muhimbili tu, na huko nyuma kabisa ilikuwa mpaka watu waende Aga Khan ya Nairobi. Lakini leo hospitali zote za rufaa wana MRI machine. Hakuna hospitali ya mkoa ambayo haina ile mashine inaitwa CT scan.
CT scan.
Haipo. Katika kipindi cha miaka 3 Bi Mkubwa amepeleka CT scan kila hospitali ya mkoa. Hakuna hospitali ya level ya wilaya ambayo haina x-ray. Haipo. Haipo. Yaani idadi ya hizi mashine zilizowekwa katika mahospitali nchi hii katika kipindi cha miaka 3 nyuma ni nyingi kuliko idadi ya mashine zote zilizowekwa kabla, yani miaka 60 ya uhuru. Yaani namba ya mashine, vifaa tiba vilivyojazwa kwenye mahospitali ya nchi hii ni kubwa katika kipindi cha miaka 3 kuliko miaka 60 ya uhuru toka mwaka 61. Lakini watu hamsemi wala hamwambii sifa hiyo. Na hakuna mwanadamu, kitu cha kwanza priority ni afya. Kitu cha kwanza ni afya yake. Ameboresha sana sekta ya afya sana. Bado changamoto zipo, lakini katika hili ni waandishi mumsifu, mumsemee. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo sisi ambao tunapata hii bahati ya kusemea mambo mbalimbali ikiwemo kama hii ya kampuni yangu hapa Jubilee, tutaendelea kusema mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye eneo la sekta ya afya. Maswali ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni yanaweza yasikupe ubalozi. Lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu mnamjua kwa jina Zailisa Zainab, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana au mashuhuri kupita watu wote, hapana. Nadhani ni Mungu. Jubilee tumeanza mazungumzo yetu mimi na wao nikiwa katika adhabu. Sio kwamba leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi, hapana. Tulikuwa tusaini mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya sama. Ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa, hapana. Tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hapana. Ni mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo tunaendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo, kwa sababu kuna ile exclusivity ya kimkataba. Asante.
Mjamzito.